Kuwekeza ndani ya Simba ukweli ni hasara. Basi na mimi nipumzike Simba.
Amefundisha Wydad Casablanca kwa mafanikio.
Sasa leo hii mtu anakuja na maneno kwamba Mo hayuko na Simba, kitu haieleweki.
Asante sana Mwana Zoomer Online TV kwa kuhakikisha kwamba unachagua kile kilicho bora zaidi ili na wewe uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV, na wewe pia unapata taarifa zetu zote za msingi. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma comment yako kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Hakikisha unagusa subscribe, lakini pia unabonyeza alama ya kengele na pia unaweka comment yako moja kwa moja. Nitakuwa nazisoma comment za wadau wetu mbalimbali. Leo nimekuja na taarifa kubwa zaidi kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na rais wa heshima. Hapa namzungumzia Mohamed Dewji. Ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza, ikiwa ni baada ya kutulia kwa kimya kirefu, kutokufanya chochote, kutokuposti mitandaoni na kutokuzungumzia chochote kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia niko na CV ya mtaalam ama kocha huyo mpya ambaye ameweza kutambulishwa rasmi sasa na klabu ya Wekundu Msimbazi kama kocha wa viungo, na nitakuwa nakujuza taarifa zake hapa hapa, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Karibu sana, na tuanze moja kwa moja na taarifa hii ambayo inamhusisha rais wa heshima. Hapa namzungumzia Mo Dewji, ambapo kwa siku kadhaa kelele zimekuwa nyingi katika mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi wa soka wakizungumza kwa namna tofauti tofauti kumhusu rais wa heshima wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ama tunaweza kusema huyu bosi wa Wekundu Msimbazi. Hapa namzungumzia sasa Mohamed Dewji. Alipokuwa amekaa kimya, watu wakazungumza na wengine wakasema huenda bosi huyu tayari amekwisha kujitoa katika klabu ya Wekundu Msimbazi, kwa sababu ilizoeleka kwamba mara kwa mara amekuwa akiposti ama akiweka vitu mbalimbali vinavyoihusu timu. Imemchukua muda mrefu bosi huyu kutokuonekana kwenye vyombo vya habari akizungumzia klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia imemchukua muda mrefu kutokuonekana akiposti chochote kwenye peji zake za Twitter pamoja na Instagram. Hivyo imetia mashaka, ambapo mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi wameingiwa na hofu huenda bosi huyu amekwisha kujitoa rasmi kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia juzi imekaririwa kwamba nyakati zote inapofanyika mikutano ya waandishi wa habari, basi mabango ambayo yanakuwa nyuma ama yanakuwa kama background yanakuwa yamebeba jina la mdhamini ambaye tunajua kabisa Mo Dewji ndo mdhamini mkuu wa timu ya Simba. Lakini awamu hii wakati wanamtambulisha kocha pamoja na baadhi ya wachezaji, mabango hayo hayakuwepo kabisa, badala yake yalikuwa mabango tu yaliyoandikwa Simba Sports Club, lakini mabango ya Mo hayakuwepo. Hivyo baadhi ya wadau mbalimbali wakaendelea kuweka alama za kuuliza na mashabiki wakaendelea kujiuliza kwamba je, ni kweli bosi huyu ameweza kujitoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Lakini sasa katika hali ambayo si ya kawaida sana, bosi huyu ameweza kutweet, ameandika katika ukurasa wake wa Twitter, ameandika hivi, ameandika Simba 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 mara tatu, alafu akaweka emoji tatu nzito za kuionyesha Simba, akaishia hapo, hakusema tena kingine, jambo ambalo limewafanya wadau mbalimbali waweze kujiuliza bila ya kupata majibu kwamba je, ni kweli kwamba amejitoa Simba au ni kwamba anarudi Simba sasa kwa kishindo baada ya kutokuonekana kwa muda mrefu. Hivyo wadau mbalimbali wamekuwa na comment, wengine wanaeleza kwamba huenda anakuja na surprise kubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya kunyamaza kwa muda mrefu, lakini wengine wakasema kwamba ameita Simba mara tatu kumaanisha kwamba atakuwa anaondoka katika klabu hiyo. Lakini mazungumzo ambayo yaliwahi kufanyika na rais huyu wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi yaliweza kueleza wazi ni lini ambapo ataweza kuachana rasmi na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, na hapa tumsikize moja kwa moja akizungumzia ishu hiyo nzima.
Unajua tumetoka mbali. Sasa leo hii mtu anakuja na maneno kwamba Mo hayuko na Simba, kitu haieleweki. Tushavua nguo, lazima tuoge. Kwa hivyo jambo ambalo limenileta hapa ni mapenzi yangu Ya club ambaye nimeipenda tangu nilikuwa mtoto mdogo. Nimekuja nimekutana na wachezaji na viongozi kuwapa hamasa. Unajua ukweli kwanza, kuwekeza ndani ya Simba ukweli ni hasara. Bado tuna fight sana kuifikisha Simba kwenye budget ili iweze kujiendesha yenyewe. Hatujafika hapo. Na mpaka hapo miaka 4 nimekuwa kiongozi. Leo hii sina mamlaka yoyote, lakini niko pamoja sana kwa namna moja au nyingine na viongozi na mwenyekiti Try Again na bodi nzima na washabiki na nitaendelea kuwasaidia, lakini lazima tufike kwenye maeneo wapi tuweze ku break even kwenye budget, lakini pia tuwe na budget kubwa kuweza kushindana na club kama za Al Ahly. Unajua Simba sasa hivi imekuwa ni club kubwa 10, lakini bado lazima kila mwaka tukua tunaingia kwenye quarter finals, semi-finals ya Champions League, Confederation Cup. Kwa tujipange sana, la kwanza. Lakini la pili, Simba imepata mafanikio si kwa ajili ya Mohamed au si kwa ajili ya vitu vingine. Tumepata mafanikio kutokana na washabiki. Unajua nimewapa motisha la kwanza, lakini la pili, unajua tuone historia ya Simba. Historia ya Simba kwenye miaka 4 tumefika kwenye hii group level na kufika quarter finals. Hii ni historia. Yani this group of players wataingia kwenye historia ya Tanzania na ya Simba. Kitu ambacho tunataka hii mambo ya group na quarter finals, tunataka tusonge mbele zaidi. We want to be winners. Hapo ndipo siku nitasema kwamba basi na mimi nipumzike Simba. Tushinde Champions League, tushinde Confederation Cup. Asanteni sana.
Naam, aliwahi kuzungumza na kusema kwamba mpaka pale klabu ya Wekundu Msimbazi itakapotwaa ubingwa wa Afrika ndipo atakapoachana na klabu hiyo rasmi. Hivyo wale mashabiki ambao wako na wasiwasi kuhusiana na swala zima la tajiri huyu ama la bosi huyu, basi hawapaswi kuwa tena na wasiwasi kwa sababu tayari alikwisha kututhibitishia hawezi kujitoa Simba, na maneno yanayosemwa kuhusiana na yeye basi hayana ukweli ndani yake. Badala yake yeye ni mwana Simba tokea alipo kuwa mdogo na ataendelea kuwa Simba mpaka pale basi atahakikisha Simba wameweza kutoa ubingwa wa Afrika. Hapo anaweza sasa kuachana na Simba rasmi. Tukiachana na habari hiyo, sasa tuna habari nyingine kubwa zaidi kuhusiana na ishu nzima ya Simba Sports Club na kambi ambao wameiweka pale Misri rasmi na wamekwisha kuanza mazoezi, lakini pia ishu nzima ya kuweza kumtambulisha kocha mpya wa viungo ambaye atakuwa anahudumu katika klabu hiyo, na inaelezwa kwamba muda wowote kutoka sasa atakuwa anaungana na timu pale Misri kwa ajili ya kuhakikisha anaendelea kutoa mafunzo, jambo ambalo litawafurahisha ama linawafurahisha wanasimba wengi kutokana na maswali mengi waliokuwa wakijiuliza kuhusiana na kwamba timu inasafiri vipi bila kuwa na kocha wa viungo. Lakini kwa sasa ametambulishwa kocha huyo rasmi, lakini pia imeelezwa kwamba atakuwa kocha msaidizi, hivyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa na makocha wawili wasaidizi watakaokuwa wakisaidiana, ambaye ni Suleiman Matola pamoja na huyu mpya ambaye anakwenda kutangazwa rasmi. Tumezungumza na Ahmedally akiwa pale Misri moja kwa moja, ameweza kuzungumzia ishu nzima ya mazoezi ambayo yanaendelea pale Misri, lakini pia ameweza kumzungumzia kocha huyu na kuweza kumwaga sifa zake na kuiweka CV yake hadharani. Huyu hapa Ahmedally tulipozungumza naye moja kwa moja kwa njia ya simu.
Nasi huku Ismailia Misri tunaendelea vizuri kweli kweli, mambo yetu yako bulbul, yako tamam. Na muda huu ambao nazungumza nawe timu yetu imemaliza mazoezi katika uwanja ambao uko kwenye hoteli ambayo tumefikia mazoezi ya tatu tangu tumewasili hapa Misri, ambapo jana tumefanya session moja na hii leo tumefanya mazoezi session mbili, kwa maana asubuhi na jioni. Na niseme tu kwamba hali ni shwari, hali ni nzuri, wachezaji wana utimamu mzuri wa mwili, wana utimamu mzuri wa akili, wako vizuri sana, na hii inatoa taswira ya maendeleo mazuri, maendeleo chanya kuelekea msimu wetu huu wa maandalizi. Kumekuwa na maswali mengi sana kwa mashabiki wa soka wakihusiana, wakiuliza inakuwaje Simba wamekwenda pre-season pasina kocha wa viungo ambaye ni mtu muhimu kweli kweli, kocha makipa ambaye ni mtu muhimu kweli kweli. Lakini nipende kutoa taarifa hii ambayo ni exclusive. Kocha Mpya msaidizi ambaye pia atakuwa ni kocha wa viungo Sbai Karim, raia wa Tunisia. Sbai Karim tumemtangaza hii leo rasmi na muda si mrefu atajiunga na Simba kwa ajili ya kuendelea na pre-season yetu hapa Misri. Sbai Karim ni kocha mkubwa hapa Afrika, amefundisha vilabu vikubwa, amefundisha Wydad Casablanca kwa mafanikio, amefundisha CR Belouizdad ya Algeria kwa mafanikio, amefundisha Al Tai ya Saudi Arabia, amefundisha vile vile na klabu ya Al Hilal ya Sudan. Kwa ni kocha ambaye analifahamu vyema soka la Afrika, lakini ni kocha ambaye kote huko amezunguka na kocha wetu wa sasa mkuu Zoran Maki. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wanafahamiana, ni watu ambao wanajuana, ni watu ambao wana culture moja. Kwa hiyo imekuwa rahisi kuwachukua kufanya kazi pamoja kwa sababu tayari wanafahamiana moja mbili tatu zao. Inakuwa ni rahisi kutengeneza muunganiko na kutengeneza timu imara. Kwa hiyo niwaambie wana Simba ya kwamba hilo la kocha wa viungo limekamilika, na huyu ni kocha wa viungo lakini vile vile ni kocha msaidizi. Kwa hiyo tutakuwa na makocha wasaidizi wawili, Selemani Matola Veroni mtaalam pamoja na Sbai Karim. Na kuhusiana na kocha makipa, very soon tutawajulisha wana Simba. Kwa hiyo kiujumla Simba iko njema, iko maridadi namna hiyo.
Yes, nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umeweza kutuma komenti yako. Basi naomba nipitie komenti chache za wadau wetu mbalimbali ambao wanaendelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Huyu anaitwa Saumu Saumu anasema Simba lazima iwe na kikosi kipana. Haya, asante sana Saumu Saumu, umeweza kuandika hivyo. Haya, huyu anaitwa Bakari anasema na kupata kutoka Zanzibar. Haya, asante sana Bakari, endelea kufuatilia Zoomer Online TV na nikushukuru sana kwa kuwa umesubscribe, lakini pia wewe ni mdau wetu wa karibu sana, wasalimia hapo Zanzibari. Haya, huyu anasema anaitwa Heri Kuria anasema wachezaji wa kimataifa Simba itawaacha wangapi mwaka huu? Mbona nafasi zimejaa? Nikujuze tu Heri Kuria ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi kwa sasa iko kwenye mazungumzo na baadhi ya wachezaji hao wa kigeni kuona namna gani ambapo wanaweza kuvunja mikataba yao, kwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji hawahitajiki tena katika kikosi na wataingizwa wachezaji wengine wapya punde tu, na sisi Zoomer Online TV tutakuwa tunakuletea moja kwa moja. Huyu anaitwa Heri Kuria tena anasema hivi, Simba itaacha wachezaji wangapi kwa kuwa mpaka sasa wamewaacha watatu? Je, hao walioongelewa watatu wa kupokelewa wa kigeni watachukua nafasi za nani? Haya, tutakujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV kuhusiana na habari hiyo, maana tutakuwa nayo hapa muda si mrefu, na sisi tutakuwa tunakujuza moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Celestine Asenga anasema usajili wa Simba ni moto wa kuotea mbali, tuna uhakika wa kuchukua kombe la Afrika. Haya, asante sana Celestine Asenga, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kutuma. Haya, huyu anaitwa Vincent Twege anasema msimu huu tumevinasa vitasa sita, hatari watakoma. Haya, nilishasoma komenti hiyo tena, basi nikushukuru sana. Asante sana kwako wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa kutoka Zoomer Online TV. Nikushukuru sana, lakini nikutakie pia utazamaji mwema. Wewe ambaye hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza subscribe, lakini pia unagusa alama ya kengele, alafu weka komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa napita nayo na isoma hapa hapa Zoomer Online TV. Kila laheri, Jumapili njema.